Refresh.
Na moja ya comedians maarufu zaidi kupitia mitandao ya kijamii, Jaymondi, amezungumza kuhusu unique style yake mojawapo ya kuchekesha kwa kuedit picha na kuweka ya kwake. Kama recently ameedit picha ya mwigizaji Wema Sepetu aliyopost kwenye Instagram yake introducing her future husband. Sasa swali ni je, hii idea ilitokea wapi?
Kila mtu huwa ana fan base yake. Umeona? Kila mtu huwa ana fan base yake, alafu na kila mtu huwa kuna fan base yake ambayo ameitengeneza yeye. Umeona? Mimi fan base yangu kitu naweza nikifanya mimi kikachekesha hatari, ila ukikifanya wewe kisichekeshe. Ni kwa sababu tu watu wamezoea mimi kuniona vile. Mimi niliwatengenezea watu kwamba bwana mimi naweza nikaedit kwa mtu yoyote nikaweka sura yangu. Umeona? Sio kwa picha yoyote. Inategemea sasa. Yaani jinsi gani ile picha imekuja. Yaani nacheza na mind yako. Kama ile picha ya Wema aliyopost future what? Future husband. Yaani sijiweke hapo. Umeona? Yaani automatically nikijiweka tu mtu kwa mtu anayenifahamu lazima acheke. Umeona? Kujiweka pale pala pua yangu kubwa pale nini my niweka kama hii past participle wife. Vitu kama hivyo.
Swali la kizushi, ushawahi kutamani kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, meaning dating her?
Bana Wema mzuri bana. Mwanamke mzuri of course, mimi rijali ndugu yangu. Mwanamke mzuri of course lazima utamani ku date naye, ila kwa level ya Wema. Level ya Wema ni dada yangu, anaweza kama mama yangu pia. Yeah, dada yangu, yes. Namheshimu ila ni she's cute. Sio kwamba niweka ile nini my participle wife kwamba ndio no. Ila she's cute. Mwanaume wote mwenye dream ya kuoa lazima angalie mwanamke mzuri.
Na ushirikiano kwenye industry ya comedy upo kwa kiasi gani? Inasemekana comedians hampeani support kabisa kwenye kazi zenu. Is it true?
Si waga kuna matatizo gani? Kuna kuvimbiana fulani hivi. Umeona, afu kuna kuwa hakuna msingi. Mbona wakina nani? Fikiria wakina Mzee Majuto. Mzee Majuto kwa anakusanya wakina nani, wakina nani? Mbona nataka niwasahau tena. Wengine wote makomedi wakina Ringo, wakina nani, wanafanya kazi pamoja, wanafanya movie moja. Umeona? Hapo tunavyoviimbiana sasa ni wao mtandaoni. Unajue mtu anavimbia kwa sababu ya Instagram. Unajue mimi ndugu yangu. Wengi sana, wengi sana yani. Yani kuna hiyo yani, ya, au maana tufanye clip Mtu anakaa anakimbia kimbia, sijui hivi na hivi na hivi. Yaani imefika time hata kulike kitu chako tu. Mbinde, unajua ile si nikalike mimi. Sijui ni kwa nini ila mimi yani nahisi nini nachangia. Ushindani pia unachangia. Unajua mtu akishaanza kuhisi kwamba anashindana na huyu, lazima kuna ile vipi? Unajua ukishaanza kuhisi tu kama kuna ushindani,
Na unazungumziaje maneno ya kwamba baada ya marehemu King Majuto kufariki basi na industry ya comedy nayo imekufa? Haya maneno yana ukweli wowote?
lazima tu prove wrong. Tena ni mi naona ni hao watu ambao wanasema comedy industry itakufa ni wako wrong sana. Kwanza ni wakosoe kuanzia hapa. Mpo wrong sana. Tuseme kwamba kifo ni kibaya au kizuri, ni mipango ya Mungu, ujue mipango ya Mungu. Nadhani wanasema hivi ni kwa sababu Mzee Majuto kafanya vitu vikubwa sana ndugu yangu. Vitu vikubwa sana kwenye hii industry. Kafanya vitu vikubwa sana na vingi sana. Alikuwa na moyo sana katika hii industry. Kainua vipaji vingi sana. Siwezi mimi sivijui ila kwa jinsi nilivyokuwa naona movement Mzee Majuto kainua vipaji. Yaani akili yako tunaambia hii Mzee Majuto hii. Yeah, mimi Mzee Majuto ndugu yangu nimezaliwa, yaani unaanza kupata ule ufahamu kwamba mimi ni mtu sasa. Namkuta Mzee Majuto kwenye cassette nyumbani. Kwenye zile tulikuwa tunaita nani mikanda, tulikuwa tunaita mikanda kwenye deki zile. Bibi yangu yani, bibi yangu ni shabiki wa Mzee Majuto. Kwanza alipofariki niliumia sana bibi yangu, kwa sababu najua ni shabiki yake. Ni mimi nakuwa namuona Mzee Majuto kafanya vitu vingi, ana movie nyingi sana ndugu yangu. Nyingi sana. Kwa mtu akiangalia ile job alilofanya, kama Mzee Majuto, basi comedy industry imeisha. Umeona? Kwa of course ni jukumu letu sisi kufanya vitu kama vitu alivyotuachia, katuachia mikoba mikubwa sana, katuachia kazi, ujue. Kwa bwana mimi ni mzee nilifanya hichi na hichi na hichi na hichi. Nyinyi ni vijana mtafanya nini? Umeona? Kwa yeah, lazima tu prove wrong, vitu vingi sana vinakuja. Hii comedy kama ndio hivyo, stage stand up comedy ilikuwa haipo juu ya Tanzania. Sasa hivi tumeanza kuja sasa. Tumeanza kuja, watu wanaanza fan base ya stand up comedy inaanza kukua. Vitu kama hivyo. Tutafika.
Refresh.